Leo tunazipiga mihuri ndimi zao, hamna kuzungumza tena, ulimi hauzungumzi tena. Watukallimuna aidihim, na mikono yao itatusemesha, itazungumza ikiwa ni shahada. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao vile vile itashuhudia kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Waiona tu mikono yako hii inasevu kila kitu. Kwa lugha ya leo ni kama chip, kadi ambayo inasevu matendo yako yote, na miguu inasevu kila pahala unapokwenda na ukarudi. Umepokea ya haramu, imesevu. Usifikiri kwamba viungo hivi vitasahau. Ulipopapasa kimada cha haramu, yote yameshasevu hapa. Uliposhika chupa ya pombe ukaanza kunywa, tayari shekhe. Ulipopokea pesa za utapeli au za riba, imesevu shekhe, jiandalie majibu huko. Wahakadha. Umechati, umeshika simu yako ya mkononi, ukarusha picha za XXX, ukapokea na ukaziforward. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim watashhadu. Miamala yote uliyofanya kwa mikono yako, save, copy paste, copy paste, copy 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 paste paste paste. Jiandae. Watashhadu arjuluhum, ulienda hatua zako za kwenda baa, hatua zako za kwenda kutongoza, hatua zako za kwenda kunywa pombe, hatua zako za kwenda kuroga, hatua zako za kwenda kupiga maramli, yote hayo yatakuwa mashahid. Miguu yako itakushuhudilia siku ya Kiyama. Bal ardhi hii, ardhi yenyewe itakushuhudia. Anasema subhanahu wa ta'ala, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, katika sura Zalzala. Siku hiyo ardhi itahadithia, itasimulia habari zake. Sikiliza eh? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anauliza, wama akhbaruha ya Rasulullah, hivi ardhi hii itazungumza, itatoa habari zake, itasimulia, itahadithia habari zake? Mtume akasema naam, an tuhadditha bikulli ma jara fawqaha. Sallu ala Muhammad. Ihadithie, isimulie, ishtaki kwa yote yale ambayo uliyoyafanya juu yake, yaliyofanywa juu yake. Hapa ulizini, pale ulimtii mama, pale ulimbusu kipaji baba kwa heshima, pale ulitapeli, pale uliroga, hapa ulikadha. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, mwili mzima utakuwa ni shahidi, ni shahidi juu yako.